Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena jioni njema ya siku ya leo dimanche le 1er mars 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari za jioni ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari mingi mingi kutoka kwenye uwanja wa vita na maeneo tofauti. Taarifa zetu ni kuhusu hali ya kiusalama kabisa mashariki mwa nchi ya Kongo, pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Tumekuja kuwaambia habari zote za siku ya leo. Mchana wa leo hatukupata komato wape habari, kuna mambo ambayo iliacha na tuwape taarifa za mchana wa leo, ila jioni hii kabisa msijali, kama kawaida mtaelewa mambo jinsi yako. Mapigano makali sasa yaliripotiwa katika maeneo ya Minembwe. Kule Minembwe mapigano makali yaliripotiwa kule kati ya FARDC pamoja na wazalendo dhidi ya waasi wa AFC M23. AFC M23 na Twirwaneho apres kupata renfort kule walilancer attaque kwa maposition tofauti ya FARDC. Tutawaambia kabisa kule jinsi hali iko jioni ya leo. Pande mwingine katika eneo ya Kibati tena Muwalikale, mapigano makali yalizuka huko tena baada ya masaa machache, na pale tena kumeripotiwa mapigano makali kati ya pande mbili. Tutawaambia huko mambo ni vipi jioni ya leo, na tumewaletea taarifa mingi kuhusu nchi ya Irani na Israeli na États-Unis d'Amérique. Hapo ni habari mingi ambazo tumewaletea. C'est confirmé, yule presida wa Irani alikufa. Apres kukufa kwake, mapigano yaliendelea kati ya nchi mbili. Irani ikasema kwamba italipiza kisasi, na apres kukufa kwake kuna kiongozi mmoja kule ambaye walimtangaza kama kiongozi kwa sasa wa Irani. Hizo zote ni habari ambazo tumewaletea kama kawaida. Basi tunawasihi kusubscribe. Mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawaomba kuendelea kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie, na msisahau kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa mkizipata habari zetu kwa wakati. Mjiunge nasi mkigusa kwenye link yenye iko pale chini ya titre, pale chini ya titre mu description kuko link yetu, gusa kwenye link hiyo kujiunga. Bila shaka utakuwa ukizipata taarifa zetu zote kwa wakati. Habari zetu mbichi za jioni ya leo tutawapeleka moja kwa moja kule Haut Plateau de Fizi katika eneo ya Minembwe kwenye mapigano makali yalizuka upya kati ya jeshi la Kongo na wazalendo dhidi ya waasi wa AFC M23 na washirika wao Twirwaneho. Taarifa kamili kabisa kutoka hapo, mapigano yalianza leo saa za asubuhi kuanzia saa 2 kabisa ndipo mambo yaliharibika katika maeneo tofauti ya localité ya Minembwe. Eneo za Kalingi mapigano yalikuwa makali, eneo za Kakenke na eneo zinazokuwa karibu na pale mlipuko mikubwa ya silaha nzito na nyepesi ilisikika hapo. Vita vilianza aye AFC M23 jioni ya jana walijiandaa pia asubuhi ya leo mapema wakafanya attaque contre maposition tofauti za AFC plutôt za FARDC pamoja na wazalendo katika maeneo tofauti wanayoyakalia aux alentours de Minembwe. Nadhani ya kwamba mnajua ya kwamba FARDC mpaka kwa sasa inaendelea kabisa kukaa katika maeneo yanayokuwa karibu na Minembwe. AFC M23 sasa iliwaattaquer, na kabla ya kuwaattaquer, mnajua kulikuwa kukiripotiwa pia mapigano kule, FARDC ikibombarder waasi hao sana katika maeneo hayo. Walikuwa kabisa leo na nguvu zishaka waishia pale ambapo ilikuwa tu kungojea waondoke pale. Sasa mnajua wale waliozifuata habari zetu za jana, kuna renfort za wanajeshi pamoja na vifaa kabisa huko, yani silaha ambavyo vilifikaka kule kupitia avyo video mlipataka wale ambao walizifuata habari zetu za siku ya jana.
Ile avion kumbe ililetaka masilaha mingi kule na wanajeshi wengi, na taarifa tunazo ile avion ilifikaka pale deux fois, donc ilikuyaka kwa mara ya kwanza ikarudia tena ikakuja tena kurudia hapo kwa mara ya pili na ikaenda. Habari mbichi kuhusu ile avion tuliambia kwamba ni avion ambayo ilikuwa ikitoka Rwanda na iko na renforcer wale waasi wa AFC M23 wenye wanaunga mkono katika vita hivi wanavyoviendesha mashariki mwa nchi ya Congo. Sasa apres kupata vifaa hivyo ndipo AFC M23 na Twirwaneho pale walijiorganize upya kwa sababu silaha zilikuwa zimepatikana. Wanajeshi wengi walikuwa wamefika wakaattaquer FARDC katika maeneo tofauti, ni pale katika eneo ya Kalingi, ni pale katika eneo za Kakenke, Alenge na eneo tofauti pale za Minembwe, zote zilikuwa attaquées. Mapigano sasa ndipo yalianza kati ya pande mbili, mlipuko ya silaha nzito na nyepesi ikasikika katika eneo hizo. Après masaa machache tu, masaa mawili, na hawa waasi wa Twirwaneho wa AFC M23 wameattaquer maeneo ya FARDC. Papo hapo FARDC ikatumikisha tena ndege za kivita drone kwa kuwashambulia waasi hawa kuanzia Minembwe Centre kufika eneo za Kalingi zenye walikuwa na wameattaquer na kufika katika eneo ya Kakenke kote kwenye walikuwa présents na wako napigana na FARDC, drone zikawapiga. Drone ziliwashambulia kuanzia saa 4, mapigano yakawa makali na waambia huko kabisa, mabombe yalisikika katika maeneo mengi huko Minembwe. Papo hapo wakati mapigano yalikuwa yakiendelea kufro, Lawrence Kanyuka, msemaji wa AFC M23, après kupigwa na madrone ndipo alikuja kutangaza kwamba FARDC inakiuka tena usitishaji vita na kuwaattaquer, kuwashambulia katika maeneo yao katika eneo ya Minembwe na maeneo za Lantoro ya Minembwe. Mais hizo shutuma zake kabisa za kusema kwamba FARDC inakiuka usitishaji vita ni za bongo, kwa sababu vyanzo vyetu vya habari pale kufro vinasema kwamba AFC M23 njo wenye walianzisha attaque puis FARDC ili kudéfendre maeneo yake ikatumikisha ndege na njo ikaanza kuwashambulia. Malalamiko ya Lawrence Kanyuka kabisa ni ya kutaka kumanipuler opinion nationale na internationale, mais réalité pale wao njo wenyewe walianzisha vita na ndege ziliingilia kati kwa kusaidia FARDC iwarudishe nyuma, kwa sababu walikuwa wanapenda wa avance. Après kupigana kwa masaa kadhaa kule, AFC M23 yenyewe iliattaquer, walirepousse, walirudisha nyuma, hawakuweza kuavancer kabisa. Taarifa mbichi kutoka pale, hawakuweza kuavancer. FARDC iliwarudisha Minembwe Centre kwenye walikuwa na wametokea kushambulia position za FARDC na wazalendo katika maeneo hayo yanayopatikana pembezoni mwa Minembwe. Tukiendelea na habari zetu, taarifa za mapigano, tuwapeleke moja kwa moja huko Walikale katika eneo ya Kibati kwenye wazalendo tena na AFC M23 walipigana katika eneo hiyo vita kali. Mapigano tena yalianza leo kabisa Jumapili hii kati ya waasi wa AFC M23 pamoja na wanajeshi wa wazalendo eneo ya Kibati. Hiyo inapatikana mukundi ya Luberike, donc groupement ya Luberike. Kulingana na vyanzo vya ndani, milipuko mikubwa ya silaha nzito na nyepesi ilianza kusikika hapo saa 10 za asubuhi. Ilikuwa ni wanajeshi wa FARDC ambao waliattaquer eneo ile pamoja na wazalendo. Ilipofika saa 10 za asubuhi ilikuwa na ingali giza, kulianza kusikika mabombe mabombe katika maeneo tofauti ya Kibati. Papo hapo AFC M23 nayo ikariposte ikapigana na wazalendo na FARDC ambao walikuwa wameattaquer ili kuona ya kwamba wanaweza wakarécupérer eneo ya Kibati. Wakati waliattaquer, traffic kwenye muhimili wa Mungazi Kibati vers Kashebere ikasimama kabisa kutokana na mapigano hayo. Donc mataxi, voiture na mapikipiki zenye zilikuwa zikipita katika njia hizo zikasimama kabisa pande moja kule Kashebere kwa sababu mapigano yalikuwa makali katika eneo ya Kibati. Walipigana sana.
Katika eneo ile ya Kibati depuis asubuhi na taarifa zinazotufikia mpaka jioni ya leo, hapo kabisa hali ni tete. Wazalendo na FARDC hawajaacha kabisa kushambulia AFC M23, donc wangali muvita pale, wanapenda warécupérer eneo ya Kibati. Na kama ukumbusho, hii ni siku ya pili mfululizo ya vita katika eneo ya Kibati. Donc katika eneo ya Kibati leo ni siku ya pili ya mapigano kati ya pande mbili. Siku ya jana mnakumbuka, depuis asubuhi wazalendo na FARDC waliattaquer pale wakapigana après masaa 5, AFC M23 ikawarepousse, ikawarudisha nyuma, wakarejea maposition zao, na leo sasa walirejea kushambulia eneo ile ile ya Kibati ili waone kwamba wanaweza wakairécupérer. Hali ni tete, mapigano kabisa yanaendelea kati ya pande mbili. Tunaendelea na habari zetu, taarifa zetu mbichi. Sasa tuwapeleke moja kwa moja katika taarifa za vita kuhusu nchi ya Irani na Israel. Irani siku ya jana ilikuwa attaquée na Israeli pamoja na Etats-Unis d'Amérique, mabombe yakabombarder Teherani, capitale ya Irani, na katika bombardement hizo c'est confirmé yule kiongozi wa Irani Khamenei alikufa kabisa wakati wa mapigano hayo. Irani iliconfirmer hayo kupitia télévision nationale ya Irani siku ya leo asubuhi, njo walisema kwamba président wao kabisa walimpoteza kupitia attaque ya Irani pamoja na plutôt ya Israeli pamoja na Etats-Unis d'Amérique. Wakati wa tangazo hiyo, yule kiongozi wa télévision nationale ya Irani alichokitangaza ni ya kwamba Trump, président wa Amerika Trump, atalipa kabisa hayo, donc yeye ndio mwenye atalipa kifo ambacho Khamenei alikutaka nacho. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wao kabisa watapigana na Trump. Baada ya muda mchache na ametangaza hayo, serikali ya Iran ilitangaza ya kwamba kwa sasa vita iko wazi kati ya Amerika na Etats-Unis d'Amérique na watalipiza kisasi iwe kesho au kesho yake, hawatakaa kabisa kimya na kuendelea kuangalia nchi hizo zikiwashambulia, na pale ambapo walimuua kabisa président wao, nao wataendelea kupigana mpaka pale watakapo lipiza kisasi jinsi wanapotaka. Na après kutangaza hayo, Israel, mnajua Israel capitale yayo ni Tel Aviv, ilishambuliwa na mamissile depuis saa za asubuhi, mamissile yaliyetoka Irani vers Israel. Kwa sasa Israel inatangaza ya kwamba missile 30 njo zenye ziisha anguka kabisa pale Tel Aviv, capitale ya Israel. Kwingineko ni za mingi, donc ziko natoka kule Irani kama mvua na kupiga Israeli. Vile vile nayo Israeli ilifungua nayo kabati ikashambulia maeneo ya Irani kama kawaida. Donc vita vikaendelea kati ya pande mbili, na après kukufa kwa Khamenei, président wa Irani anayeitwa plutôt anayeitwa Alireza Arafi, yeye njo mwenye aliteuliwa kuwa kwa sasa kiongozi wa Irani après kukufa kwa Ali Khamenei ambaye alikufa siku ya jana. Habari hizo zilithibitishwa kabisa na gouvernement ya Irani. Gouvernement ya Irani ndiyo ilitangaza kwamba kwa muda na huu ambapo Ali Khamenei alikufa, ambaye alikuwa président wao anayeitwa Alireza Arafi, njo mwenye ataongoza Irani kwa sasa. Ndugu zangu, vita vinavyoendelea kule, msizani ya kwamba ni vikali, kwa sababu vita hivyo vitaathiri kabisa pays mingi. Kutokana na vita vinavyoendelea kule, nani Abu Dhabi, hali ni tete, pia Qatar na Dubai Kule hali ni tete kutokana na mamissiles zenye ziko naanguka huko na Irani ikishambulia maeneo tofauti ya hizo nchi. Na mnasikia déjà hizo nani ile vita iko na enea, iko na kuwa kubwa. Kitu kingine, Irani ishafunga kabisa nani zake za petrole nitaita donc kwenye wanatumikiaka petrole. Mnajua Irani ni mojawapo ya nchi duniani ambazo zina exploitake petrole sana. Sasa taarifa tunazo ni kwamba kule petrole maeneo yote yenye yanatokaka ndani petrole kule Irani yaishafungwa, donc hakuna tena kuuzisha petrole kwa Irani katika nchi zingine zozote, na ile sasa itaathiri déjà mapays mengi, petrole itakosekana, na hapo njo tena itakuwa crise ya hali ya juu. Ndugu zangu, vita vinavyoendelea kati ya Irani na Israeli naonaka kabisa wakati mmoja itakuwaka vita kubwa alafwa na vitu vyote viharibiki. Ndugu zangu, vita kama na hizo njo zenye zinaletaka tena guerre mondiale. Mnajua Etats-Unis d'Amerique ni nchi yenye nguvu, ni nchi ambayo kabisa ina uwezo wa hali ya juu. Mena Irani nayo ina nguvu. Isitoshe kuwa wanapigana na Irani, si Irani tu, kuna zingine nchi nazo zinazounga mkono Irani katika mapigano hayo yanayoendelea. Kuna siku sasa watamkaka kabisa na waisha changanikiwa, waisha panga vita na njo mambo yote yaharibike. Zile mapays zinakuwaka na mabombe nucléaire, bombe nucléaire. Nadhani kwamba mnazisikiaka zile bombe ni bombe hatari sana kubinadamu. Zile bombe zilipigwaka kule mu maeneo ya Hiroshima pamoja na Nagasaki kule mu nchi ya Japan, ni mu deuxième guerre mondiale kama niko nakumbuka. Après miaka yote yote mais kule toujours wakaji wanakutanaka na matatizo ya zile bombe zenye Amerika iliwapigaka. Kuna wakati wa mama wajawazito wanaenda kazala watoto hawatakuja na migulu, donc hawana migulu, hawana mikono, ishakuwa kawaida kule kutokana na zile bombe atomique zenye wali washambuliaka zamani. Na we jiulize miaka yote ambayo inapita mais ile mabombe ngali na athiri wakaji wa maeneo hayo. Na leo sasa Irani ina zile mabombe, Israeli vile vile, Etats-Unis d'Amerique vile vile. Sasa wakati wanaendelea kukua napigana napigana, kuna wakati wataamka tu wapigane sasa kimakweli, watumikishe zile bombe, na njo sasa watu watateseka kupitia zile mabombe zenye zitakuwaka na hizo vita au fait kila pays wanaowaunga mkono jinsi Israeli itaendelea kuunga mkono Etats-Unis d'Amerique katika vita hivyo. Kuna nchi zinazounga mkono Irani ambazo zitaendelea kuwasaidia hivyo hivyo. Hizo nchi sasa ziende na ziko napigana, conflit ikuwe ya kabambi, mapigano yaanze kuenea, na hapo njo guerre mondiale tena inaweza ikaanzia. Ndugu zangu, vita vinavyoendelea kule leo vinatisha sana, kwa sababu baadhi ya waangalizi wanaamini ya kwamba wakati wowote tena kunaweza kukakua deuxième, troisième guerre mondiale. Ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kuwa mnaendelea kuzipata habari zetu kama kawaida. Nisome basi na maoni yenu kwa wale mnaoendelea kutuandikia ndani ya commentaire na tuwajibu maswali yenu. Anayeitwa Bwana Josue Kasijo alisema asante sana kwa information hizo, merci. Arnold alisema ya kwamba merci papa Bauma, ni Arnold kutoka Butembo, tunakufata 5 sur 5, asante. Kingi Subam alisema jambo journaliste, eske General Makenga alionekana kumazishi ya mwenzabo Willy Ngoma? Yes kabisa. General Wa nani wa Makenga na iko hapo kabisa. Anayeitwa Serafe Chomba alisema jambo bwana mtangazaji, asante sana kwa habari mbichi ya leo, tunakufuata 5 hapa Movile ya Likasi, ndugu zangu wa Likasi na wasalimia. Adolphe Hakimu alisema tunashukuru kwa habari zile, me hatuwezi kuwa na furaha tukipoteza presida wa Irani mwa nchi tu. Alishakufa ndugu yangu, ni kweli. Sami Kwenene alisema dans la nuit du samedi au dimanche, six localités déjà récupérées dans le territoire de Rutshuru, les Rwandais M23 ils sont à Rutshuru centre. Hizo habari ulizitosha wapi ndugu yangu? Il faut kuvérifier hizo habari. Ilipira Mfa alisema po dimanche, bwana mtangazaji, pole sana na taarifa za kweli. Sasa tuambie ukweli kama Kabila alikufaka au je? Juu tuko nasikia ke kweli alikufaka, ni kweli au bongo? Joseph Kabila ndugu zangu, nasema kwamba hajakufa, hajakufa kabisa, ile njo réalité. Ndombe Belge alisema jambo bwana mtangazaji, na mimi nakutakia asubuhi njema kwako na kufuata 5 kutoka Kolwezi. Asante ndugu yangu, na wasalimia sana sana tena sana. Anaitwa Sami Kwenene alisema Monsieur Bauma, toi tu nous donnes l'information de la mort de Willy Ngoma. Tout le monde connaît bien qu'il est déjà mort. Au lieu de nous donner les informations d'aujourd'hui, tu nous fais répéter la mort de Willy Ngoma. Laisse-moi te donner une bonne information. Laquelle monsieur? Nilikuwa tu nikiwaambia kwamba M23 ilisha confirme yale. Nasema kwamba basi ni vizuri kama kuna ingine info ambayo utanipa, ni vizuri utaniandikia kwa WhatsApp yetu. Merci beaucoup, tupatane kama kawaida ndani ya habari zifuatazo. Asante sana.